Kwa hiyo jifunzeni sana kuwa na muda wa kuongea ili kwamba msipunguze furaha yoyote katika ndoa. Lakini kitu kikubwa ni kwamba mwanaume wote anayemuima mwanamke pesa hampe furaha. Ile nisikudanganye, mke wako asikwambia hapendi pesa. Mwanamke mmoja ambaye hata kukubali wala hata furahi kwa sababu haumpatie pesa ni mama yako tu, lakini wanawake wote duniani wanapenda mume ambaye anawapatia pesa. Kwa hiyo ukifanikiwa na una uwezo, mpe mke wako fedha ya matumizi. Wakati mwingine mpe pesa ambao haina sababu, mpaka mwenyewe ajikutane kwamba hana sababu ya kukuacha, kwa sababu vitu ambavyo unaweza shindwa kumfanyizia mke wako akifanyiwa na mtu mwingine ni kiumbe, anaweza akakusahau haraka kama atakuwa mjinga zaidi. Kwa hiyo Mungu anapokubariki, jifunze kumvika mke wako, jifunze kumheshimisha mke wako. Hii ni kitu kizuri sana. Na wanaume wanawake samani, wapeni waume zenu attention mpaka mke wako akuwe, mume wako akuwe anaelewa kwamba nina mke anayenipenda. Mpigie pigie simu saa zote, hata huna sababu. Mpigie simu hata kwa ajili ya kucheka, mpigie simu hata kwa ajili ya kumpa jina mpya, mpigie simu hata kwa ajili ya kumkumbusha mchezo wa usiku. Yaani mpigie pigie simu mpaka ajielewe kwamba kuna mtu ananijali. Unaona, ukishindwa kumwambia vile maneno vitamu vitamu, alafu anaviokota nje, atakuona mchungu zaidi, kwa sababu ni vitu vichache tu ambavyo vinaweza kuharibu maisha ya ndoa pasipo kujua. Inapunguza furaha sana wakati umeolewa na mume, lakini ule mume ameshazaa watoto na unawachunga wale watoto, alafu anaanza kuonesha kwamba wale watoto ndio wa maana kuliko wewe, au naoa mwanamke ambaye analeta watoto ndani ya nyumba, alafu anajali sana watoto wake kuliko wale ambao wamewakuta. Inapunguza furaha sana, na ni moja katika matatizo mengi katika ndoa ya watu ambao tumeijua.